Tulikuwa tunanunua maji kwa mikokoteni. Kibuyu moja ya 20 liters tulikuwa tunanunua kwa shilingi 30 bob.
Wenyeji wa Machakos mjini sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya bunge la kaunti hiyo kuzindua mradi wa maji utakaowezesha kupata maji bila kulipa peni yoyote na kwa njia ya rahisi. Wenyeji hao wanasema hii itawarahisishia mwendo mrefu wamekuwa wakitembea kupata bidhaa hiyo muhimu pamoja na gharama wamekuwa wakilipa kununua maji.
Sana sana maji huwa tunapata mara moja kwa mwezi. Saa zingine tunaenda huko milimani tunatafuta, ama tunakuja pande ya karibu na station. Lakini tunatumia maji ya chumvi.
Tumerahisishwa, tumefurahia kuletewa maji ya bure karibu na eneo letu.
Akiongoza shughuli ya ufunguzi wa mradi huo, spika wa bunge la kaunti hiyo Florence Mwangangi anasema mradi huo unalenga kutatua uhaba wa maji na matumizi ya fedha ya kununua maji bungeni na vilevile kuwarahisishia wakazi kupata maji safi.
Tulikuwa na hafla ya kufungua officially huu mradi ambao tuliufikiria kutoka mwaka wa 2018 wakati tulipoingia kwa hii mbunge 2017 ikiisha. Tulikuja tukaona kama board ya assembly tuna borehole ambayo iko na maji mingi sana, lakini ubaya hayo maji hayakuwa safi, yako na chumvi mingi na pia yalikuwa na rangi. Tukaona ni vizuri hiyo maji iwekwe treatment inaitwa reverse osmosis, ndio iweze kutumika kwa assembly, assembly iache kununua maji ya chupa, na pia waheshimiwa na wafanyikazi wa assembly wawe wanatumia maji safi.
Mradi huu umegharimu milioni 400.4 na umedhaminiwa na bunge la kaunti ya Machakos, na sasa kando na kuwa suluhu kwa tatizo la uhaba wa maji katika eneo bunge hilo, wenyeji wataruhusiwa kuchota maji siku 2 kwa wiki kama njia mojawapo ya kuimarisha uhusiano mwema baina ya bunge na wananchi.
Tukaona siku mbili kwa kila wiki tuwe tunaruhusu wananchi kutoka kwa hayo maeneo waje wachote maji, na tumewawekea mfereji pande ya nje. Hawatakuwa wanaingia hapa mbunge, watapewa maji kupitia mfereji ambao umewekwa pande ya nje. Siku ile ya kuchota maji kutakuwa na mfanyikazi wa mbunge ataketi hapo. Wananchi hawa wanaweza kuja na vibuyu wabebe maji yale yote wanataka, kwa sababu maji yako na yanatosha. Wabebe maji siku 2 kwa wiki waweze kujisaidia, na hayo maji hayalipi. Ni maji ambao assembly imepeana kwa ile mradi unaitwa Corporate Social Responsibility.
Ni mradi ulioratibiwa kuanza mwaka 2018 kama njia moja ya kuliondolea bunge hiyo hasara imekuwa ikipata katika kununua maji ili ukasitishwa kutokana na janga la korona.